Karibu Tuzo Online.
Licha ya kushinda katika mchezo wao wa mkondo wa kwanza dhidi ya jwanenggalaxy, kocha mkuu wa klabu ya Simba Didier Gomes ameendelea kuwapa mbinu wachezaji wake kushinda mabao zaidi katika mchezo wao wa marudiano ambao utapigwa Jumapili hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba ilishinda mabao 2-0 dhidi ya Galaxy, mchezo ambao ulipigwa Jumapili ya wiki iliyopita kwenye uwanja wa taifa Botswana, na Gomes alikuwa na mazoezi machache kwa wachezaji baada ya kocha wa viungo Adel Zrane kuanza na kuwapa mazoezi ya viungo ili miili yao iachie. Mastaa John Bocco na Hassan Dilunga ndio ambao walionyesha umahiri zaidi wa kutupia na kufanya mechi mazoezi kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Labda utazame namna ambavyo Simba wanaendelea na mazoezi yao kujiandaa na mchezo dhidi ya jwanenggalaxy, mchezo wa marudiano.
Unajua jina hilo ukipita ujue mwenzangu.
Sasa wakati Gomes anaendelea kutoa programu zake, wachezaji Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein aka Zimbwe Junior wao waliendelea na mazoezi yao ya kupiga mipira iliyokufa ambayo kiufundi ilionekana pia ni tatizo la Galaxy kwenye mechi ambayo imepita. Zoezi hilo alianza Shabalala peke yake kwa kuchukua mipira mitatu na kukaa umbali mrefu, na alikuwa akipiga kwa umakini, na ndipo Kapombe naye akaenda kuungana naye. Lakini pia kiungo Sadio Kanouté na yeye alikuwa amepewa programu maalum na kocha wa viungo Adel Zrane katika mazoezi yaliyoendelea jioni, wakati wenzake wao wakiendelea na mazoezi mengine. Kanouté alifungwa kamba na kuwekwa katika chuma huku akitakiwa atumie nguvu nyingi kwenda mbele kwa kukimbia, zoezi ambalo lilichukua takribani dakika 10. Wakati huo huo, kocha Gomes anasema jambo kubwa analojivunia kuona wachezaji wake wamepata ushindi katika mchezo uliopita, kwani kufunga ugenini sio jambo jepesi hasa katika mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Kuumia kwa striker wa Simba Chris Mugalu ambaye atakaa nje miezi miwili huenda ikawa fursa kwa Meddie Kagere kurejesha heshima yake ambayo ameweza kuipata kwenye ligi kuu Tanzania, sasa hivi ikijulikana kama NBC Premier League, kwa sababu ya kurejesha heshima yake ya kuwa muhimu kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Didier Gomes, huku wadau wakisema sasa ni uhakika kwamba atang'ara au ashindwe yeye. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia unadhani kwa maandalizi ambayo Simba wanaendelea nayo katika mchezo wa marudiano dhidi ya jwanenggalaxy matokeo yatakuwaje? Usisahau kutuachia comments hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.